Kuna watu wanapenda kuiga maisha ya wengine, yaani hawataki kuwa wao original, wanataka kuwa wao kwa mfano wa watu wengine. Yaani kwa sababu umeona fulani anaishi hivi, basi na wewe unataka kuishi kama yeye. Unasahau ya kwamba Mungu alikuumba wewe kwa kusudi maalum, amekuumba wewe kwa upekee yako akiwa na kusudi maalum na wewe. Mungu hakutaka, kama Mungu angetaka kuwaleta watu wa design moja duniani, basi kusingekuwa na haja ya Mungu kukuumba wewe. Kwa hiyo Mungu amekuumba kwa kusudi maalum lisilofanana na mtu mwingine yoyote. Mnaweza mkawa mnafanya kitu kimoja, lakini sio kwamba mmeumbiwa kusudi moja. Yaani nataka nikwambie kwamba uache yale maisha. Kuna watu wana tabia ya kuiga maisha, kwamba unamuona huyu anafanya hichi na wewe unafanya, lakini kumbe wakati mwingine hukuumbiwa kufanya hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo kila mtu aliyepo duniani tunayemuona, ilhali tu anaishi, nyuma yake liko kusudi ambalo Mungu amelikusudia juu ya huyo mtu. Sasa kuna watu wamekuwa wakijijaji kulingana na background za maisha yao, na wengine pia wamekuwa wakiangalia labda familia aliyotoka, ukoo aliotoka, jinsi alivyozaliwa, labda alizaliwa katika familia ya maskini. Sasa wanatumia ile background ku determine about their future. Wanatumia mambo yaliyopita kujaji juu ya future yao, juu ya mambo yanayokuja, kitu ambacho ni kosa, kwa sababu kusudi la Mungu haliangalii umezaliwa katika mazingira gani. Kusudi la Mungu haliangalii wazazi wako walikuwa wameokoka au walikuwa hawajaokoka. Kusudi la Mungu lipo kwa mtu yoyote yule, haijalishi amezaliwa katika mazingira gani. Kuna mtu ananisikia muda huu kwenye video hii kwamba labda amejikatia tamaa kwa sababu labda yeye anajiona kama amezaliwa kwa bahati mbaya, whether wazazi wake labda hata hawakufunga ndoa ikatokea tu amezaliwa, au mama yake alipewa tu mimba akiwa house girl, basi mtu amejikatia tamaa. Mwingine labda mama yake alibakwa ndo akatokea yeye, amejikatia tamaa. Lakini nataka nikwambie kwamba kusudi la Mungu haliangalii mazingira gani umezaliwa, haliangalii background ya maisha yako. Kusudi la Mungu linajitegemea. Kwa hiyo jinsi ulivyo, whether wewe ni kilema, una udhaifu wowote, jinsi ulivyo hivyo hivyo katika hali yoyote ulionayo, au umezaliwa katika familia ya kimaskini au nini, jinsi ulivyo Mungu anakusudi. Ili hali tu unaishi, jua kabisa nyuma ya wewe kuna kusudi la Mungu ambalo amelikusudia juu ya maisha yako. Kuna pointi nyingine natamani sana nikushirikishe muda huu kwamba sio kila mtu aliyewahi kuishi hapa duniani aliliishia kusudi la Mungu. Nimekuambia kwamba kila mtu aliyepo duniani kuna kusudi ambalo Mungu amemuumbia yeye kuishi, lakini ni kwamba sio kila mtu pia aliweza kuliishi kusudi la Mungu. Mungu anaweza akawa amekuumbia kitu fulani kufanya kwenye maisha yako hapa duniani, lakini Mungu kuwa amekuumbia kufanya kitu fulani haimaanishi ya kwamba unaweza pia ukakifanya kile kitu. Lazima kuna mazingira lazima ujiwekee ili uweze kufanya kile ambacho umeambiwa kufanya. Yaani kwa namna nyingine, kuna watu wengi waliishi duniani hapa, wameishi sawa na wamezeeka, wengine wameondoka, lakini kuna uwezekano pia hawakuishi vile ambavyo Mungu alitaka waishi. Kuna makusudi Mungu alitaka kuachilia juu yao, aliachilia juu yao, lakini hawajaishi. Nilisikia msemo fulani anasema hivi kwamba hakuna sehemu yenye utajiri mwingi kama makaburini. Kuna watu walitakiwa waandike vitabu wako makaburini. Kuna watu walitakiwa wawe waimbaji wakubwa wako makaburini saizi. Sasa waliandikiwa kuwa watumishi wakubwa wa Mungu, lakini Mungu kuwa amekuandikia kitu fulani au kuwa amekukusudia kitu fulani haina maana ya kwamba kitatokea tu kimetimia. Hapana, kuna mazingira lazima ufanye ili lile kusudi lifanyike halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo usibaki tu mtu akusema kwa sababu Mungu amekusudia hivi basi lazima tu itatimia. Ni kweli inaweza ikatimia, lakini kumbuka pia adui na yeye halali, anatafuta kila namna aweze tu kukuwinda ushindwe kufanya vile ambavyo Mungu amekusudia ufanye. Kwa hiyo swala la kwamba Mungu amekuandikia kitu fulani kukifanya, usipoweka mazingira hicho kitu wakati mwingine unaweza usikifanye. Kwa hiyo usiwe mtu wa kujifariji kwamba kwa sababu nimeombiwa kufanya hivi basi nitafanya tu, na hauweki mazingira ya kufanya hicho kitu.